Katika kuendelea kuhamasisha mahusiano mema na jamii, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limeshirikiana na wananchi kujenga kivuko kinachounganisha kijiji cha Kiru 6, Kirudiki pamoja na Kimara, ambapo kwa muda mrefu wananchi hao walikosa mawasiliano.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na falsafa nzima ya ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa vitendo. Hii falsafa tunaitekeleza kwa vitendo kwamba tunashirikiana na wananchi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu wa Manyara. Hii sisi peke yetu hatuwezi, kwa hiyo lazima tushirikiane na wananchi kwa dhati katika mapambano haya ya uhalifu. Kuzuia, kwanza tunazuia kabla uhalifu haujatokea na kutanzua uhalifu. Sasa katika zoezi hili au katika utekelezaji wa falsafa hii ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tumeona sasa twende kujikita katika kata ya Kiru. Japokuwa tuna kata mbalimbali, lakini sasa tuanzie tuimarishe ulinzi na usalama katika kata ya Kiru. Kwa nini? Kata ya Kiru imekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo uuzaji wa gongo, biashara ya dawa za kulevya, lakini na migogoro kati ya mwekezaji na wananchi. Sasa tukasema lengo kubwa twende tueneze hii falsafa. Na tumefanyaje? Kwanza tumefika hapo Kirudiki, kijiji cha Kirudiki, ambapo tumeanza na ushirikiano na wananchi kwa kujenga daraja. Tunashirikiana na wananchi katika shughuli za kijamii. Tumejenga daraja kwa pamoja, sio daraja, ni kivuko. Ni kivuko kwa sababu daraja la kudumu litajengwa, lakini kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha mvua, tumeona ni vema tukawa na kivuko ambacho kitakuwa kinasaidia wananchi kuweza kupita kwenye kivuko hicho ili kuweza kuendelea na shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao, lakini vile vile na sisi jeshi la polisi kuweza kuimarisha ulinzi katika maeneo ya ng'ambo ya hicho kivuko, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati uhalifu unatokea ng'ambo ya pili, kuna korongo, ilikuwa ni vigumu sana kupita na gari kwenda kuimarisha ulinzi au usalama katika maeneo ya upande wa pili. Na hata wakati wa uhalifu umetokea, kwenda kukamata wahalifu inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ni korongo kubwa, gari haliwezi kupita, na wakati mwingine maji yanakuwa ni mengi, kwa hiyo ilikuwa ni hatarishi. Na kabla ya kufika pale kujenga daraja hili, watu walikuwa wanapita kwa na magogo mawili, kwa hiyo ilikuwa ni hatari vile vile kwenye maisha yao, kwa usalama wao, maana ongeza kudumbukia na kusombwa na maji, na ikizingatiwa sasa hivi ni kipindi cha mvua. Hii inaonyesha kwamba kitendo cha ujenzi wa kivuko inaonesha jeshi la polisi mkoa wa Manyara namna gani tunavyoshirikiana na jamii kivitendo katika utekelezaji wa falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kwa kuwa nguzo pamoja na vifaa vyote vilivyokuwa vinahusiana na ujenzi tumevigharamia jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Nguzo tumenunua sisi, lakini katika kushirikiana katika ujenzi wa daraja tumeshirikiana na wananchi. Kwa hiyo tumeona tushirikiane na wananchi kwa sababu wananchi waweze kumiliki, kuwa na umiliki, watambue kwamba daraja ni lao. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, waweze kuona kwamba polisi tunawapenda, polisi tunawathamini, polisi ni watu wazuri. Ndio maana tumeweka hilo daraja, hicho kivuko kuweka kuonesha, kuashiria kwamba sisi tupo pamoja na wao.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara George Katabazi, pamoja na mambo mengine, amekikabidhi vitendea kazi kikosi cha ulinzi shirikishi kijiji cha Kimara. Viongozi pamoja na wananchi waliojitokeza katika zoezi hili nao wana haya ya kueleza.
Majina naitwa Victor Mate Ada, mkazi wa kijiji cha Kimara. Kuhusu daraja hili ninachofahamu ni kwamba tulikuwa baada ya kuwa korongo tuliamua kulitengeneza kama wananchi, lakini mara kwa mara ilitokea uharibifu wa kuvunjwa na wananchi ambao wasiotambulika kwa sababu inavunjwa majira ya usiku. Baada ya hapo tulijaribu kushirikiana kujua ni kina nani, Lakini bado hatujafanikiwa zoezi hilo la kuwafahamu. Lakini leo hii tunashukuru sana kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na viongozi mbalimbali waliofika maeneo haya, ili tuendelee kuonyesha ushirikiano ni jinsi gani tutaendelea kudumisha barabara hii na daraja hili kwa ujumla.
Jina naitwa Pendo Paulo, mkazi wa Kiroroma, kitongoji cha Mijungani. Changamoto ambazo tulikuwa tunapata ni nyingi, kupita yani pembezoni mwa mto, saa ingine yani unafanya kutambaa mpaka na mikono ndio tunapita. Saa ingine wamama hawaendi hata kuchota maji, tunafanya kutuma wanaume kwenda kuchota kwa ajili ya hilo daraja, na ukitegemea ndo daraja tunalolitegemea sisi.
Mimi kwa jina naitwa Severini Awaki, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kirudiki. Hapa tunajenga daraja letu la muda, ambaye daraja hili tumeshirikiana na jeshi la polisi, hasa RPC wa mkoa wa Manyara ndugu George Katabazi. Kwa kweli ametusaidia, tulikaa naye kikao tarehe 7 ya mwezi huu wa 11. Tukaweka utaratibu wa kujenga daraja hili la muda, angalau wananchi waweze kupita kwenye daraja hili. Kwa maana kivuko hiki kiliharibiwa tokea mwaka 2021 mwezi wa 12 baada ya vurugu baina ya wananchi na mwekezaji. Kwa hiyo hivyo baadhi ya watu ambao hawajulikani waliharibu daraja, ikawa mpaka leo hakuna kivuko hapo, pikipiki zinapita kwa shida, bajaji hazipiti, gari hazipiti. Hivyo alipokuja RPC tulishauriana kama viongozi, tulikutana na halmashauri ya kijiji, tulikaa kikao. Pia akashauri basi sasa yeye atatutafutia miti ya kuweka hapa kwenye hili daraja, angalau watu wapite angalau kwa muda, wakati serikali inafanya utaratibu wa kujenga daraja la kudumu. Hivyo mimi nampongeza sana RPC wa mkoa wa Manyara ndugu George Katabazi.
Naitwa Akshay Odedra, mkurugenzi wa Hamir Estates Limited, ambaye ndio hii shamba hapa. Na leo tumekutana hapa, tumeshirikiana na jamii, tumeshirikiana na ofisi ya RPC, tumeshirikiana na watu wengi sana kuleta hii daraja, kuiboresha kidogo kwa muda, ila watu waweze kupita. Hii daraja ilikuwa imebomolewa na watu wachache na imewatesa watu wengi kwa muda mrefu. Sasa tukasema kwamba sio nzuri watu wengi waendelee kuteseka kwa ajili ya watu wachache. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza. Tunaendelea kushirikiana na watu wote hapa ambaye ni serikali na wananchi pia. Sasa leo tunashukuru kuwa zoezi. Pengine sisi tunataka tuulize na tunaomba tu tamko kutoka serikali kutokana na hii uvamizi ambayo inaendelea hapa nyuma yenu kwenye shamba yetu, sehemu watu wanapanda mazao, wanafyeka, yani kuna ng'ombe wanachunga. Kwa hiyo sasa tuliambiwa kwamba hiyo mrejesho itatoka na tumezuia kutumia nguvu, sio kwamba tumeshindwa. Lakini je, tunaomba serikali itupe ufumbuzi kwamba hatua gani zinachukuliwa sasa.
Wanavamia wanafanyaje?
Ukizungusha tu hiyo kamera yako hapo nyuma yako utaona ng'ombe wanachungwa shambani kabisa. Penginevyo hapa sehemu nyingine unaona wamechimba tu shimo wakamwaga mbegu. Wengine pale ngwara zimesafishwa safishwa, ila wanajikatia maeneo. Sasa wakati hili shamba ni la kwetu na inajulikana na hatuna mgogoro, tumepambana sana karibu miaka 12 kwa kushirikiana na serikali kupata hiyo ufumbuzi na usuluhu, na tulishafikia sehemu nzuri. Hata kikao ile iliyopita kama unakumbuka, tuliongoza. Sasa hii ni watu wachache tu na lazima tuwafuatilie, ila hili liishe sasa na iwe suluhu ya kudumu.
Shukuru watu wote mliohudhuria baada ya kupigiwa ngoma kufanya hii shughuli. Kitu cha kwanza nitake kuwaomba viongozi wa vijiji vyote, ushirikiano tuliouonyesha leo tuendeleze milele na udumu. Niwashukuru jeshi la polisi, RPC na wenzake. Kwanza niombe mpigie makofi maana ametoa ushirikiano mkubwa. Lakini pia nimshukuru mwekezaji kwa sababu ametoa usafiri wake, wameenda kutusaidia kuleta moram, mpongezeni pia. Pia naomba niwapongeze watu wote wa vitongoji vyote mliofika hapa kwa jinsi ambavyo mmejitolea. Leo sio taratibu za kawaida, watu wameacha kupanda lakini wamekuja kwa umuhimu wa daraja hili. Naombeni niwaombe tulinde miundombinu pale itakapotokea uharibifu kwa sababu imewekwa udongo, siku sio nyingi udongo unaweza kumomonyoka. Tupigiane taarifa ili turudie kurekebisha ili liwe daraja letu la kudumu, wakati tunaendelea kusubiri serikali ituletee fedha kwa ajili ya kujenga daraja la kudumu hapa. Lakini pia niwaambie tu Jana nilikuwa kwenye kikao na mbunge juzi. Mbunge ameniambia 100% ya kupatikana fedha za kujenga hapa, amenihakikishia iko tayari. Siku ikihitajika nguvu kazi kama ile force account inayotakiwa, naomba tujitokeze kama leo tulivyojitokeza kwa ajili ya kukarabati, kutengeneza daraja letu la kudumu.
Na Mheshimiwa Diwani ametuambia kwamba kuna kuja ujenzi wa daraja mpya la kudumu. Hatuone kwamba hiki ndio chanzo. Na sisi ni mali ya kwetu. Watu wengi wametoa nguvu zao, wametoa mali zao. Tuoneshe basi kwamba tumeamua kufanya kitu cha maana kutusaidia wote, na kama kuna mtu anakwenda kinyume cha kwetu tumwambie kwamba hiki kinachofanyika sio sawa. Twende katika njia hii kwa pamoja, itatusaidia. Na hayo ndio mambo ya msingi kwetu sisi. Watu wa Kimara, watu wa Diki, maisha ni ya kwenu, wazee ni wa kwenu, wajawazito wa kwenu, watoto ni wa kwenu yani. Nani atawahudumia? Simameni pamoja. Kulisimamia hilo kunataka moyo, kunataka roho ya upendo ndani yake ili muweze kufanikisha. Hata tekelezeni kama watu mlioamua kama leo. Tekelezeni kama watu ambao wameamua kwamba leo tumeamka tunataka kufanya kitu hiki yani. Itatusaidia. Kuna watu wakana nitania habari za Yanga hapa. Basi tuione nguvu ile ya Yanga, tuione. Tuione yani. Simba nao sio kwamba wabaya sana, wana nguvu vile vile unaona. Kwa hiyo kimsingi tuone nguvu hiyo kwamba watu wameamua kufanya mambo ya maana ya kusaidia katika maisha haya.
Hata hivyo, kamanda akatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi hilo katika kutokomeza vitendo vya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kuheshimu taratibu za nchi.
Jeshi la polisi ni kulinda maisha ya raia na mali zao. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutahakikisha kwamba maisha na mali za raia zinakuwa salama. Na hii ni kwa upande wa mwekezaji aliyoko pale eneo la Kirudiki, lakini kwa upande wa wananchi. Kwa hiyo raia wote, mwekezaji na wananchi wote, tuna jukumu la kuwalinda, kuhakikisha mali zao pamoja na maisha yao yanakuwa salama. Hatutabagua kwamba huyu ni mwekezaji na huyu ni mwananchi au kikundi fulani. Tunalinda mali zao, maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi wasiharibu mali za mwekezaji, wasivamie eneo la mwekezaji kwa sababu yuko pale kwa mujibu wa sheria. Kama kuna changamoto zozote zitatatuliwa, lakini tunachosisitiza ni amani, amani, amani na usalama katika eneo la Kirudiki na mkoa wa Manyara kwa ujumla.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.